Refresh.
It's another Fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV, lakini pia mega shoutouts kwa Best Western CBD Hotel kwa hii location kali kabisa, na tupo na moja kati ya dancers wakali kutoka East Africa, Mose Iyobo.
Refresh.
Hivi Mose Iyobo jina lilitokea wapi? Au ni jina lako kabisa?
Mose Iyobo alijatokea sehemu yote, ni jina langu kabisa. Mimi naitwa Moses Peter Iyobo. Yeah.
For real? Kuna majina mengine yamekaa ki-celebrity kabisa. Full branded. Ready to be a star.
Yeah. Yeah.
Yeah? Hivi kuna siri gani kati ya dancing na kioo?
Yeah, kioo kinasaidia kitu kimoja hivi. Unajua ukiwa unacheza zako hivi kuna vitu vioni. Unajua tunacheza zako lakini kama kuna vitu havitimii ukikaa ndo unajiona vizuri yani kama kumbe natakiwa kunyanyua mguu.
Ndio. Ai.
Yeah.
Ndio maana kwenye dancing club nyingi kuna vioo.
Kitu kama yeah, kuna vioo ili uone kama kitu ni kizuri ama kibaya. Unapokuwa umekaa zako hivi mpaka mtu akakushangilia ndio kumbe ni kizuri. Hapo unakiona kabisa yani.
Yeah. Ndio. Leo mpaka tutoke humo. Tutakuwa Ciara. Anyway, sawa. So mi nataka kujua vitu vingi sana kutoka kwako leo ambavyo probably watu wanaweza kawa hawavifahamu. You know, kwanza tuanzie mwanzo kabisa. Unatajwa kuwa miongoni mwa best dancers kutoka East Africa. And mi ningependa kufahamu kwanza dancing career yako wewe ilianzia wapi? Where did you start?
Mimi nimeanza kucheza tokea nikiwa mtoto, yani nikiwa mdogo kabisa nilikuwa nacheza tu muziki mpaka nimekuja kujitambua, bado nikawa naendelea kucheza muziki, lakini nimekuja kugundua kama hii ni kama kipaji na unaweza kawa kuja kuwa kazi yangu. Ni mwaka 2004 huko ambapo nilikuwa tumetengeneza kikundi cha mtaani. Mimi nimekulia Mabibo, kwa hiyo tulijikusanya tu watoto wa pale Mabibo. Katika watoto ambao tulijikusanya kulikuwa kuna Ima Platnumz ambaye ni moja ya dancer Diamond Platnumz. Yeah, tulijikusanyaga tu watoto wenyewe tukawa tunacheza zetu tu muziki. Tunapenda tu kucheza muziki. So kucheza muziki ili mradi tupate chochote, hamna, tunacheza zetu tu muziki. Tukisikia sehemu kuna zile disco vumbi ambao ni kigodoro na nini, tunaenda tunakiwasha pale kwenye kivumbi fulani hivi.
Mnaingia.
Hivyo ya. Kwa safari ilianzia huko. Katika kuhangaika hangaika nikakutana na kina Small Jobiso, sijui kama unafahamu Small Jobiso. Ni madansa wa zamani walikuwaga hivyo ya. Nikakutana na wale, tukawa tunaendeleza hivyo, tunacheza kwenye mabaa na nini. Teacher Sami, kuna mtu anaitwa Teacher Sami, yani Sami Cool, alimtafuta Jobiso, Jobiso akatutafuta wakina Sie, tukaenda kuunda kundi la lile ambalo ndo sasa hivi linakuwa lakini zamani kabisa huko ndio tulikuwa wakina Sie.
For real?
Yeah.
Okay, kwa kumbe tumeanzia mbali.
Nyingi.
Kwa hiyo dancing imekuwa ni kitu ambacho ulikuwa unapenda kukifanya ever since mdogo.
Yeah.
So Mose hajawahi kuwa na dreams nyingine zaidi ya dancing.
Hapana, sijawahi kuwaza kitu chochote zaidi ya dancing. Yani hii ndo kila kitu kwangu, na matarajio yangu sasa hivi ni kuja kuwa na dance studio yangu mwenyewe ambayo nitakuwa nasimama mwenyewe pale kama mwalimu. Nitakuwa nafundisha wasiojua na wanaojua, na dance technique pia. Yeah.
Wasiojua kama kina sisi.
Kama wewe, yeah, ukija pale atakuweka uwezi, tutakufundisha. Yeah.
Oh yeah?
Yes.
Okay, sawa. And do you think Mose Iyobo angekuwa Mose Iyobo wa leo, let's say kama angekuwa na dance sehemu nyingine na sio kwa Diamond Platnumz?
Woo! Mimi nafikiri ni mipango ya Mungu, kwa sababu hata ningelikuwa kwengine ningelikuwa Mose Iyobo mwingine, lakini sio Mose Iyobo huyu wa hapa nilipokuwa, kwa sababu nipo kwa Simba na ni lion. Ile pale ni nyota inayoshine, ukikaa pembeni yani una shine pia. Ndio maana nimekuwa yeah, hivyo. Kwa ningekuwa tu Mose Iyobo fulani hivi, lakini sio Mose Iyobo wa WCB.
Oh yeah?
Yeah.
Mara ya mwisho Mose kutaka kuacha kazi ilikuwa ni lini? Na kwa nini?
Ala, mimi sijawahi kuwaza kuacha kazi kabisa, yani sijawahi kuacha wala yani sijui nikwambieje, sijawahi kuacha wala kutamani kuacha kufanya kazi.
Really?
Yeah, hey. Mimi nipo hapa nitadensi mpaka mwisho, yani mpaka nakuwa kibabu fulani hivi ati.
No, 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 no. Sio kuacha kazi ya dancing, kuacha kufanya kazi WCB.
Ndoto sina.
Ndoto sina. Nipo pale.
For real?
Yeah. Nipo pale.
Bado upo. Upo sana.
Nipo pale. Sana.
Oh yeah.
Yes.
Lakini of course kuna changamoto nyingi sana kwenye kazi ambazo personally kila mmoja anakuwa anapitia. Ni changamoto gani kubwa ambayo ushawahi kukutana nayo ambayo unaikumbuka?
Changamoto zipo kila siku Alia, na husus yani hivyo kama unavyojua kazi yetu ni kazi fulani hivi. Yaani mtu kama anaikubali afu anaikataa, yani hivyo ikitokea umefanya kitu kizuri sehemu za watu ndio yeye atajifanya naye ana support, safi sana, lakini akiwa tu mwenyewe anakuona kazi gani na nini na nini. Kwa hiyo ni watu fulani hivi hawaikubali hiyo kazi. Kwa hiyo ni vitu vingi tunapitia kama unavyokuwa stejini. Pale mtu anaweza akawa anakushangilia hapo hapo akafanya kitu kingine cha ajabu kinakukata, lakini unafanyaje, mimi ndo nipo kazini na nini. Yeah. Kwa hiyo unaachana naye, mwisho wa siku wewe unajua nini unachokifanya pale, alafu unataka umpuuzie tumuone mpumbavu mmoja. Yeah, hivyo.
Yeah. Nimekuuliza hivyo, nilitamani sana unielezee story ya kitambo sana, kipindi Diamond Platnumz ndo anaanza kukua kwenye muziki, alikuwa akifanya show. I remember kuna show moja ilifanyika Maisha pale, pigwa sana chupa, zile chupa zilikuwa zinarushwa, mnakuwa booed on stage na nini.
Wow.
I really wanna know hiyo story.
Ile story bana.
Ilikuwa inawakata kiasi gani
Kwanza tulikuwa tushajua kila kitu. Hilo la kwanza. Ile ni team, ile wale watu ni watu wa team ambao ilikuwa ni team Simba tuseme, team Diamond Platnumz.
kabla ya
Kipindi hicho kulikuwa hamna Simba wala WCB Wasafi na nini. Tulikuwaga washikaji fulani hivi, yani Diamond Platnumz team, kitu kama hicho. Sasa ile ilikuwa hapo ni timu yetu. Show tunayoenda kufanya pale ni show ya Maisha Club, si ndio? Wanatoa complimentary kadhaa, yani kwamba bwana, kama mna watu wenu ni hizi hapa. Zile kompi ni hazikutosha ile timu. Ile timu ambayo tumeenda kuwapa bwana complimentary zenu hizi hapa, wakajitenga wenyewe kwa wenyewe wana matatizo. Kwa tuliowapa wale ambao wamekosa wakaona baridi.
wakajichagua?
Kwa ikaonekana sisi ndo tumewapa wale, kumbe sisi tuliwapa wenyewe wajiche bwana, hizi kama zitatosha au hazikutosha nini, tutajua cha kufanya. Ewe wakajimega wale, wakaona baridi, sisi tutakuja huko. We, shughuli ndo ile pale sasa. Wakaja kaanza kurusha chupa nini. Kwanza walianza kutukana kabla tujapanda. Unajua uko backstage labda ndo unataka mpande, unasikia tunazingua. Oh, bu, ukaona oho, itakuwaje? Hivyo. Lakini tulipambana nayo, unakuja stage unacheza zako, unaosa wewe mtu anarusha chupa unakupa, yani unacheza nayo. Fanyaje tena, ndio upo kazini, lakini tuliyajua yale kabla tujaenda huko, kwa sababu jamaa alituambia, oh, jamaa wanakuja kufanya fujo. Tukaona okay.
Oh, okay.
Yeah.
So mlikuwa mnajua, lakini it's not the first time. Mara nyingi sana mmekuwa mkipanda on stage na kurushiwa machupa, kuzomewa.
Yeah. Mara nyingi ya
Ilikuwa inawakata nyie kiasi gani? Yani tuachane sasa na ile kwamba tunajua, ila yani kuna ile kiubinadamu inakuwa inakata kiasi gani?
inakukata hali inakukata, yani inakutoa kabisa nje ya mood. Yani unakuwa unaona kama sasa inakuwaje? Unajua unacheza zako afu mtu anazomea, anarusha chupa, yani unakatika mood hata ya kucheza ile, unaona da, sasa hapa nafanyaje? Lakini sasa ni utaachaje yule alikopo mbele yako bado anaendelea kuimba? Kwa hiyo unabidi tu ubakie pale stage, lakini inakata vibaya, yani unaishiwa nguvu kabisa za kufanya kazi, unabaki da, sasa ndio hivyo itakuwaje, ndio hivyo unafanya, lakini ni mbaya sana.
Itakuwaje hapa sasa?
Refresh.
Okay, so kwa kipindi hiko na vyote ambavyo umepitia, umekuwa na ukaribu na Diamond Platnumz kwenye kufanya naye kazi, sasa hivi imekuwa kama family. I wanna know ni vitu gani ambavyo Mose amejifunza kutoka kwa yule kijana.
Vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwake. Kwanza kabisa ni mtu fulani hivi mbunifu kila siku, pia hajawahi kushiba. Sijui kama nani kwambia hajawahi kushiba. Yaani hajawahi kulizika na mafanikio aliyokuwa nayo. Yaani kila siku anajiona yeye bado anaona hichi nilichokipata hakiwezekani bado, nataka kuongeza zaidi na zaidi na zaidi. Kwa ni kila siku ni mtu fulani hivi mbunifu, ni mtu wa kujifunza vitu kila siku. Unajua yeye alipofika hapa anaweza kuona yeye ndo kashamaliza, lakini yeye bado still anajifunza. Anaweza kaja kwangu, mimi nifundishe kitu fulani, akatoa bro, nikufundishe tena? Wewe si ni Simba ya hivi na hivi, yani mtu fulani hivi anajifunza kila siku, anataka kuonyesha kwamba, yani anataka kuonyesha mziki wake kama bado yeye hajafanikiwa. Kila siku analeta vitu vipya na nini. Hivyo ni vingi nimejifunza kutoka kwake, ni utakiwi kushiba. Yani nikimaanisha utakiwi kuridhika, yani hata iweje, unatakiwa upambane kila siku.
Uwe mbunifu katika maisha yako na katika kazi zako unazozifanya. Hicho ndo kikubwa nimejifunza kutoka kwake.
Oh yeah.
Yes.
Ila bwana Moze bana, nasikia yani wewe pale wale madansa wenzako hawakupendi bwana.
Na so kweli.
Nasikia wewe ndo kipenzi cha Simba, eh? Wewe unaonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond kuliko madansa zake wengine.
Hapana.
Na ndo sababu kubwa kwa nini wanaona wakae pembeni.
Hamna. Hamna, wote tunaishi kama familia, tunapendana, tupo kwenye matatizo yote, furaha na kila kitu. Kwa hiyo tunaishi kama familia. Ile mimi kuwa karibu na Simba ni nafikiri uendawazimu wetu, yani uendawazimu umeendana, ukichaa umeendana, mimi naye ndio maana tunakuwa karibu na nini na vitu vingine, lakini wote tupo karibu na kaka yetu. Inapotokea bwana bro na hichi na hichi anashiriki, bro na hivi na hivi anashiriki, lakini sio kwamba kila kitu ndo mimi, hapana. Ni
Kuna sehemu zingine ambazo hatuwaoni wengine, lakini unamuona Moze.
kama zipi sehemu zingine wale hawatembei. Yes, hawatembei usiku na nini. Kwa Simba anapoa twenzetu sehemu fulani, mimi ni mtu wako, yani sina excuse kwa poa bro twenzetu, yani hivyo. Kwa hiyo unaweza kumpigia labda tuseme nani, Tonsa, Tonsa twende hivi, mimi niko mbali au sijui hichi na hichi, yani mtu fulani hivi atajivuta vuta, lakini ukisema Moze twenzetu, nishavaa viatu siku nyingi sana. Yeah.
Uulizi mara mbili. Oh yeah. Ukiachana na wewe, ni dansa gani unayemkubali WCB?
Yep, nawapenda wote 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 wote, napenda kwa sababu mimi pia najifunza vitu vingine kutoka kwao. Mimi sio kila kitu kwao, kwa sababu kuna time matidio yanaisha kichwani. Kwa nakaaga tunaangalia wanavyo dance, kupitia wao wanavyo dance mimi napata kitu, ndo tunatengeneza show na vitu vingine.
Okay. Oh yeah. Haijawahi kutokea kipindi mkakorofishana, let's say kundi kataa kuvunjika?
Kukorofishana inatokea mara nyingi, tunakorofishana kwa sababu kinachotokea,
Ugomvi wenu mkubwa ni nini?
ugomvi wetu mkubwa ni kila mmoja anataka kusikilizwa, hilo ndo tatizo. Alafu ile kusema fulani ni leader kwenye vichwa inakuwaga ni shida kuvielewa kwamba kivipi Moze awe leader. Hiyo waga ni tatizo kidogo, lakini sio tatizo kubwa kwa sababu inafika time tunaelewana hivyo. Lakini vitu vidogo vidogo tu, kwa nini Moze ndo afanye hivi na kwa nini afanye hivi? Kwa
Si ndio hizo tunazoongea, unaona sasa unaanza kuja sasa. Kumbe hiyo ndio inakuwa shida.
Shida ni hivyo, ni vitu tu vidogo. Yani kwa nini?
Kwamba unakuwa unawekwa namba moja kabla yao wao.
No, sijamaanisha.
Ne. Si ndo maana yake vitu vingi inakuwa ni Moze.
Sijamaanisha. Alia. Unataka kunichanganya na rafiki zangu?
Amna hapa tunaongea, tunapiga story, nataka kujua.
Yeah, hivyo. Ile ni familia. Kwenye familia kuna migogoro, kuna mvurugano wa hapa na pale. Ile ni familia, afu ukichanganya, yani hatujapishana sana lika. Kwa hiyo kinachotokea wote tupo kwenye lile lika fulani hivi la kwamba haiwezekani, nataka niwe mimi, haiwezekani nitafanya mimi. Tupo kwenye hiyo time, lakini mwisho wa siku huwa tunafanya vitu vizuri katika hayo hayo mabishano.
Unaamini bila Diamond Platnumz kipindi umeachana na Aunty Ezekiel maisha yako angekuwa kidogo magumu?
Mimi siamini sana kwa hilo kwa sababu ni mtu nina kipaji na yani ni mtu ambaye naamini kipaji changu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hata hivyo vyote vilivyotokea nilikuwa naamini kipaji changu ndo kitakuja kuwa mstari wa mbele kwenye chochote ambacho ningeweza kukifanya kwenye maisha yangu.
Diamond aliplay part gani kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa na matatizo hayo?
Yeye aliplay part kubwa sana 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 sana, kwa sababu yeye
Maana ulimpost Insta, mkaandika maneno mazito kutoka moyoni.
alifanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ni tayari tulikuwa tuna matatizo na mwenzangu nyumbani, tulikuwa tunajaribu kuyaongea yaishe na nini na nini, ikashindikana kuisha. Tukawa tupo kimya, mnaishi nyumba moja lakini mpo kimya, huyu anatokea huku, anatokea huku, anaingia huku, anatokea huku, alafu vile vitu vikaja vikatokea tu, yani kama umefumba macho afu unafumbua unakuta kitu kimetokea hapo mbele. Imekuwaje? Sikuwa na sehemu ya kwenda, sikuwa na sehemu ya kushika, nikaenda tu kwa Bigi, kama bro kuna moja mbili tatu, akaniambia najua kila kitu. Tunafanyaje? Kwa ile tunafanyaje yake ndo ile basi tuanze kufanya hichi, tufanye hichi, basi usiende huku kwenda huku, baki hapa, fanya hichi. Kwa hiyo yani yeye ndo alikuwa mtu mkubwa sana kwenye hiyo time. Ndio maana nikaandika na vile vitu vyote kwa sababu yeye ndo alihakikisha nimebakia pale. Vinginevyo labda ningeleta hasira zangu na nini kufanya vitu vya ajabu na hivyo ya.
Alikufanyia nini?
Nani?
Specific Diamond.
Simba. Alihakikisha naendelea kusmile kwa sababu ilifika time nilikuwa nishanuna. Kwa hiyo alihakikisha nika alia.
Alihakikisha vipi?
Oh, hey.
Kidogo tu, sio sana.
Alihakikisha vipi?
Eh.
Si vile alihakikisha, yani alihakikisha siingii kwenye matatizo ya kidunia, nikimaanisha nisije nikaingia labda nikaanza kutumia vilevi vikali kwa labda na mawazo au nini.
Yeah, stress nyingi.
Yes, kwa hiyo alihakikisha nakuwa nabakia Moze yule yule, nisijichanganye na makundi ya ovyo, nisijichanganye na vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi. Alihakikisha nikabakia hapo, ya ndo vile full time niko na Simba, akienda huko nipo, akienda huko nipo, tufanye hichi, tufanye hivi. Kwa hiyo anaifanya kichwa changu kinakuwa busy kuwaza vitu vyake na sio kuwaza vitu vingine.
Siku hizi kinachoenda kwa mganga kinarudi.
Siku hizi kinachoenda kwa mganga kinarudi, kwa sababu hata waganga wenyewe ni fake pia. So wale waganga wa zamani ambacho unaambiwa kikienda kwa mganga hakirudi, siku hizi kinarudi.
Kwani mlikorofishana nini wewe naye?
Mimi na Mama Kuki ni marumbano tu ya kwenye nyumba na mke na mume, si unajua vinatokeaga. Huenda ikawa ni simu au umekuta mwenzako amefanya kitu kimekukwaza na nini, kwa na wewe ukaamua kufanya kitu kingine, inakuwa vita sasa hapo ndani. Kumbe mlitakiwa tu msikilizane, lakini mwisho wa siku ndio inakuwa vita. Huyu anafanya na mimi nafanya, mwisho ndio inakuwa hivyo ya.
Mashindano. Ila sasa unazunguka sana.
Yes.
Yaani nini ambacho kilitokea exactly? What happened?
Kila mtu alifanya kitu chake kwa wakati wake, halafu na kila mtu hataki kumsikia. Fanya sijafanya. Mbona umefanya sijafanya? Hiyo vita ikaendelea ikawa kubwa mpaka ikafikia hivyo ilivyokuwa.
Sasa nyie hamkufikiria kwamba ile ingemuaffect yule mtoto?
Kwa wakati ule kila
Au ni vile kila mtu alikuwa na hasira?
mtu kwa wakati ule kila mtu ana mawazo yake kwa wakati wake. Unajua, unaona mimi naondoka zangu tuliwalo na liwe, hamna cha mtoto, hamna cha nini, yani kila mtu alishika vya kwake. Lakini baada ya muda kidogo kila mtu alikuwa anamuona mtoto kwa wakati wake, na yule mtoto ukikutana naye anamuulizia mwenzio. Kama nikikutana naye tunacheza, tunafurahi, tunafanya vitu vyote, lakini mwisho kabisa atamuulizia mama yake. Kwa hapo kinachotokea huwezi kuonyesha kilichoendelea. Unaweza kumwambia tu mama yupo kazini, kwa sababu ukimwambia tu mama yupo kazini anaelewa mama yake yupo wapi. Anajua tu yupo labda kwenye shooting hizo za film zake na nini. Kwa naambia tu mama yupo kazini, yanaisha. Na mwenzangu akikutana na mtoto ni hivyo hivyo, baba yuko wapi? Anamwambia baba kasafiri, kwa sababu Kuki kazoea kuona baba anasafiri kila kukicha. Yeah, hivyo.
Okay.
Yeah.
Binafsi yako, auntie alikuboa na nini?
Ali?
Yaani alikukwaza na nini?
Alinikwaza na nini? Yaani ni kama nilivyokuambia mwanzo, ni tulikwazana. Kila mtu alifanya vitu vyake kwa wakati wake.
Sawa, mlikwazana wewe.
Nilichokifanya mimi alikifanya pia yeye. Kwa hiyo kiliniuma kwa sababu yeye alikifanya. Shida ni kwamba usifanyiwe usichokipenda na nini. Usifanye kitu usichokipenda kwa mwenzio, si ndio? Kwa hiyo alikifanya kitu ambacho mimi sikipendi. Yeah, wakati nyuma yake mimi nilishawahi kukifanya. Kwa hivyo ndio vitu vilivyotokea kwenye familia.
So, oh, yeah. So kuachana pale tunaona auntie anapost picha na yule jamaa Alfo Aflo yule sijui Alfo Alfo kitu kama hicho.
Yeah. Mimi pia sijui.
Kwenye mitandao ya kijamii kwa kumejaa, kumechafuka, everybody talking about it.
Yeah.
By that time Moze alikuwa kwenye situation gani?
Hiyo time mimi kwanza nilikuwa sio mtu wa kuingia sana Instagram, kwa sababu chochote kinachotokea huko kilikuwa kina watu wanani attack na nini, yani wanaandika vitu tofauti. Baada ya kushangilia mahusiano yale mapya, lakini walikuwa watu wanani attack na nilikuwa sio mtu sana wa kuingia Instagram. Ndio hivyo, hiyo time nilikuwa ni mtu fulani hivi tu mtulivu na mstaarabu, na nilikuwa tu mtu wa kushinda nyumbani na nini, na sio mzururaji kama ilivyokuwa. Kwa nilikuwa mtu fulani tu nimetulia, kwa sababu nilikuwa nikiamini hata yani zile vurugu zitaenda zitaisha.
Oh, really?
Yeah.
Okay. Na ila by that time ulipata nafasi kwa kipindi chote ambacho mmetengana, mmeseparate na mlishawahi kupata nafasi ya kukutana face to face?
Yeah. No, no, hatukuwahi kukutana wala hatukuwahi kuwasiliana kwa chochote. Si kwa kumtuma mtu wala kwa simu.
Kweli? Hata kwa mtoto?
No.
Kabisa.
Hapana. Hatukuwahi kukutana.
Sasa mtoto mlikuwa mnampataje? Wewe ulikuwa unamuonaje mtoto?
Mimi nilikuwa naenda nyumbani kwa kina Kuki. Yeah.
Ni kwenda nyumbani kwa kina Kuki, na ukiachana na yote mama yangu ni mtu ambaye amemlea Kuki tokea bado yuko hivyo mchanga mpaka pale amefikia. Kwa mara nyingi Kuki huwa na, yaani mama anaenda kuwa anashinda na Kuki pale. Ya, kwa Kuki anapoulizia baba, mama ananipigia. Mtoto anakuulizia na nini. Kwa naendaga kumuona Kuki hivyo.
So in short it was tough. Yani ulikuwa kwenye wakati mgumu.
Sana sana.
Oh really? All right, okay. Tuachane na hizo. Now let's get back to the positive side. Sasa hivi kila kitu kiko vizuri. Siku hizi kiendacho kwa mganga kinarudi jamani. It was so shocking. Jumapili usiku ilikuwa ile kwenye birthday ya auntie pale, birthday party, baada ya watu kuona vile mna hug, mna kiss and it's all good.
Yeah.
And everyone was like, hey? Kumbe kiendacho kwa mganga kinarudi.
Kinarudi.
How was it? Ilikuwaje? Nani alianza kumtafuta mwenzake? Nipe hiyo story Mose, just briefly.
Ni hivyo katikati yetu mimi na yeye ni tayari ni wazazi na kuna mtoto hapo kati. Kwa ule mtoto mimi simuoni mara nyingi, japokuwa huwa naenda kumuona, lakini sio kama anavyomuona yeye. Unajua, kwa kila anavyoenda baba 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 baba, nafikiri ile hali ilienda ikawa inamfanya asijisikie vizuri, si ndio? Kwa akawa ananitext vile. Alinitext mara kwanza mtoto hivi na hivi, nikaitikia tu kwamba okay, nitakuja kumuona mtoto. Yaani nilijua tu labda mtoto tu kamsumbua. Nikasema basi poa, nitaenda kumuona mtoto. Na kweli nilienda nikamuona mtoto, nikamwambia nimeshamuona mtoto, akanambia mpo wapi, naomba niwaone. Mimi tena nikawa na vitu vingi, yani kwa kifupi nilikuwa sitaki kuonana na Mama Kuki, yani kwa nikazungusha zungusha, mwisho wa siku yani muda tu ukaenda, nikamwambia nishamrudisha na sipo naye tena.
Kwa hiyo ulikuwa unampiga chenga nyingi.
Yeah, hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili tena mimi nilikuwa garage huko Ilala. Yule fundi wa pale nilompelekea gari huwa pia ni fundi wa Mama Kuki. Kwa hiyo sijui nini kilitokea kati ya yule fundi na Mama Kuki, ili akamwambia mimi niko pale. Mama Kuki akaja pale. Kwa hiyo mimi nilivyomuona nikajua tu labda akaja kutengeneza gari yake na nini. Kwa hiyo sikuwaza chochote, nikapuuzia tu, nikaona kama nimeona mtu mwingine, nikaenda shughuli zangu.
Kweli?
Yeah, ilikuwa hivyo. Nikazima zangu data. Basi yule fundi akaniambia unaitwa na Mama Kuki. Oho, Mama Kuki. Chukua kama dakika 10 hivi kwenye, yaani kwa nini ananiita? Yaani tunaongea nini tena? Hivyo nikaenda kwenye gari pale, mwenye ana Kuki, ana nani, ana mtu yoyote.
Na alikuwa mwenyewe bila Kuki.
Pale mambo vipi? Poa poa, mzima, naomba tuongee. Sasa si vile yani kama una jeuri fulani tu, yani tuongee basi, tuongee hapa hapa dirishani.
Ai, unaringa mwenyewe, sio umetafutwa.
Tuongee dirishani. Akaniambia hapana, tuongee ndani ya gari. Nikaingia, ndo hivyo tukaongea. Akaniambia mambo vipi, poa na nini, maisha na nini hivyo.
I'm sorry baby.
Akaniambia yani kwa yote yalotokea tuache, yani tufanye yamepita, lakini mtoto anatuhitaji sana, anahitaji kuwa na sisi. Mimi nikaa na Kuki napata shida na nini na nini, tuache hayo yote yalopita, tunakumisi kukuona nyumbani na nini. Nikaona okay.
Oh.
Basi mwisho wa siku ile ni familia nini, nikabaki tu hey, kaambia Makuki tutaongea baadaye. Lakini nilikuwa nishakubali.
Oh yeah.
Yeah. Hivyo baada ya hapo nilivyotoka garage nikamtafuta baadaye, tukawa mimi yeye na Kuki tukatembea ile siku.
Kwa hiyo baada ya hapo,
Nakumbuka tulitembea usiku, yani usiku karibu ni usiku mzima tukawa tunatembea, ila hatuna tunapoenda, tunatembea tu ya mwisho tukalala pamoja siku hiyo.
ai.
Asubuhi Kuki akaenda shule, mimi nikaenda shughuli zangu na akaenda shughuli zako. Tulirudi kuanzia hapo.
Oh really? Kwa hiyo kumbe sio ile usiku, sio kwamba ndo mara ya kwanza nyewe kukutana kama wengine labda wanavyofikiria.
Hapana, tulishakutana ya.
Kumbe ulikuwa unajua kabisa kwamba leo naenda kwenye birthday ya baby.
Tulishakutana.
Oh yeah. So what's okay. Baada ya vyote ambavyo vimetokea, I'm very sure kuna vitu nyewe wawili mkikaa mmejifunza kama couple, lakini kama wazazi. What's the way forward sasa? Inabidi muoane sasa. Inabidi tuone ndoa sasa ili mambo kama haya yasitokee.
Hata kwenye ndoa yanatokea, ila kinachotokea.
Lakini ngumu sasa kuseparate kama mvo separate hivi. Unajua kutoa talaka ni ngumu kuliko hivi mkiwa boyfriend na girlfriend.
Yeah, sure. Mimi na Mama Kuki ni zaidi ya mke na mume.
Ndio.
Yeah, ni zaidi ya mke na mume. Tupo tuna miaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo haya mambo ya ndoa na nini ni majaliwa ya Mungu, kwa sababu ndoa ni kitu kikubwa sana kwenye mahusiano.
Yaani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu atupe uzima, atujalie furaha kila siku, kwa sababu mikwaruzano ndio inasababisha hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kama tutatimiza hivi vitu vyote, tutakuwa na furaha, tutakuwa tumeendelea kushikana mimi na mwenzangu na mtoto wetu. Inshallah tutafunga ndoa.
Oh yeah?
Yeah.
Hiyo itakuwa soon au?
Tupe muda kidogo.
Tunawapa muda, sio mbaya.
Ehe.
Ila lastly ambacho ningependa sana kufahamu kutoka kwako. Wewe na walikuwa wanaona kama wewe kuwa na Mama Cookie ni kama yeye ndo ana provide kila kitu. Kwa lugha yetu ile ya kitaani ni kama Mario, yani Mama Cookie ndo ambaye ana provide mahitaji na nini everything.
Okay.
Wewe hiyo unaizungumziaje? I'm very sure ushawahi kukutana nayo pia.
Kila siku nakutana nalo, kila siku na nasikia na naona pia. Lakini niwaambie tu kwamba mimi sio Mario, mimi nafanya kazi katika ofisi kubwa sana WCB, Wasafi, nafanya kazi pale. Mimi pia ni dansa mkubwa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo siwezi kuwa Mario. Yaani chochote kinatokea kama nashindwa kukimudu, naambia Simba nimepungukiwa 1 2 3, Simba huwa anamaliza hapo. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni Mario kwa yule mwanamke, wala sijawahi kuwa Mario. Yep.
Kwa hiyo tusharudi nyumbani sasa hivi, everything is fine.
Yeah, sasa hivi tuko okay, tuko okay na mwenzangu, tunawasiliana tofauti na tulivyokuwa hapo nyuma. Hamna kupigana simu, hamna, yaani ni hakuna kufanya chochote, hata kuangalia picha za mwenzio Instagram. Kwa sasa hivi tunawasiliana vizuri, tunaongea. Wakati nakuja hapa pia alimpigia ambaye naenda kwenye interview na Ali na nini na nini na okay, akasema hapo watu nakusubiri, kwa nikitoka hapa naenda kuungana na familia nyumbani.
Ai, all right.
Yes. Ah.
Refresh.